Naitwa Novatus Dumbi. Fuatana nami katika somo letu linaloitwa Gundua Kipaji Chako Ubadili Maisha. Gundua Kipaji Chako Ubadili Maisha. Dr. Benny Carson aliwahi kusema, kama tukigundua vipaji vyetu na kuvitumia ipasavyo kwenye eneo husika la vipaji hivyo, tutainuka na kuwa juu kwenye maeneo hayo. Watu wengi wanauliza, kipaji ni nini? Nani mwenye kipaji? Je, mimi nina kipaji? Kipaji kinakuwaje? Watu wengi wanauliza na maswali mengi hayajibiwi. Tunaweza tukasema kipaji ni ule uwezo wako wa asili ambao Mungu amekuzawadia unaokuwezesha kufanya kitu au jambo kwa ubora wa hali ya juu. Uwezo huo unakutofautisha wewe na watu wengine katika utendaji wa mambo. Hii ni zawadi ya pekee sana kwa kila mtu. Kila mtu aliyezaliwa ana kipaji. Kila mtu. Vipaji ndivyo vinavyochangia kuleta furaha tofauti katika maisha. Vinaleta furaha. Mfano, vipaji vinaweza kuwa ni kuchekesha, kuimba, kuhubiri, na kufanya michezo mbalimbali, kuzungumza, kuvumbua vitu, kuunda vitu na kadhalika na kadhalika. Kwa namna nyingine, vipaji tulivyonavyo ambavyo Mungu ametupatia ili tuvitumie kwa ajili ya kuvumbua na kuanzisha vitu tofauti tofauti. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Vitu vyote unavyoviona vizuri hapa duniani vimevumbuliwa na kuundwa na watu waliogundua vipaji vyao na kuviendeleza. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Unajua Mungu hakuumba ndege? Mungu hakuumba magari? Mungu hakuumba kompyuta? Mungu hakuumba simu? Mungu hakuumba hivyo vitu vyote tunavyoviona ambavyo ni vizuri vya kushangaza. Lakini Mungu ametupatia akili, Mungu ametupatia vipaji. Kwa hiyo watu ambao wamegundua vipaji na kuviendeleza, ndio matokeo yake tumepata kompyuta, tumepata kamera, tumepata magari. Na kuna watu wengi ambao wametumia vipawa vyao kufanya mambo makubwa. Mtu kama John Pemberton, mwanzilishi wa kampuni ya Coca-Cola, alianzisha kampuni ya Coca-Cola. Sasa hivi tunatumia vinywaji vya Coca-Cola. Na sasa hizi kampuni hii ni giant duniani. Unafikiri ingekuwaje kama asingegundua kipaji chake cha biashara akaanzisha? Yawezekana vinywaji vya Coca-Cola visingekuwepo. Lakini Henry Ford, mwanzilishi wa Henry Motor Company, ambaye amehusika sana na masuala ya injini za magari. Kama Henry Ford angepuuza kipaji chake, inawezekana kungekuwa na shida kwenye magari. Lakini kuna mtu mwingine anaitwa Thomas Edison. Thomas Edison, inasemekana katika harakati za kuwasha umeme, kuvumbua barubu za umeme, alijaribu zaidi ya mara 10,000. Lakini baadaye akagundua, na sasa hivi tunafurahia tunatumia umeme. Thomas Edison. Lakini kuna watu wengine kama Colonel Sanders. Colonel Sanders alichelewa sana kugundua kipaji chake. Alianguka mara nyingi sana. Lakini akiwa na miaka 65, Colonel Sanders, baada ya kuwa amepata kiinua mgongo, tena pesa ndogo sana, akaamua kwenda kujinyonga. Alipokuwa anataka kwenda kuutoa uhai wake, kwenda kujinyonga, akafikiria, akapata wazo, akakaa chini ya mti, akasema, sauti ikaja, ikasema, no, Colonel Sanders, ni kweli hakuna kitu nachoweza kukifanya katika uhai huu ambao umebaki nao, kwa muda huu ambao umebaki wa kuishi hapa duniani. Akakumbuka akiwa anafanya kazi restaurant, kazi ya kuosha dishes, kuosha vyombo, akagundua kuwa alikuwa na uwezo wa kuoka kuku. Akaenda akachukua mkopo kupitia ile cheki yake, akaanza kukaanga kuku. Akaanza kutembea nyumba kwa nyumba kuwatembelea majirani zake akiuza vipande vya kuku. Hivi tunavyoongea amekufa Colonel Sanders akiwa ni bilionea. Alifungua kampuni yake ya KFC na imeenea duniani kote. Lakini unafikiri ingekuwaje kama angepuuza ile sauti ya ndani iliyomuonesha kwamba wewe unaweza kufanya hiyo kitu? Alianza kidogo kidogo.
Tutakwenda kuangalia madhara 7 kwa mtu anayeishi bila kugundua kipaji chake. Lakini pia tutakwenda kuangalia mambo 9 yanayoweza kukusaidia kugundua kipaji chako. Kwa nini watu wengi wanaishi bila kugundua vipaji vyao? Tutakwenda kuangalia mambo yanayosababisha watu washindwe kuishi kugundua vipaji vyao, washindwe kuishi katika vipaji vyao. Lakini pia inasikitisha sana kwamba utafiti unaonyesha kwamba kuna watu wengi wanakufa bila kugundua vipaji vyao. Kwa namna nyingine, watu wengi wanakufa bila kugundua boksi la zawadi ambalo Mungu amewapatia bure, na Mungu alitegemea kuona boksi lile likifunguliwa na watu kuanza kutumia hazina na vipaji ambavyo Mungu amewatumia wakiwa bado wanaishi kwa ajili ya utukufu wa Mungu, lakini pia kwa kupitia vipaji vyao maisha yao yaweza kubadilika. Kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha mtu ashindwe kugundua kipaji chake na ashindwe kuishi katika kusudi la kuumbwa kwake. Lakini moja ya vitu vinavyosababisha mtu ashindwe kugundua kipaji chake ni pamoja na makuzi na malezi. Inawezekana watu waliomkuza mahali alipolelewa walikuwa wajui namna ya kugundua na kuvumbua na kuendeleza vipaji. Lakini pia maneno ambayo watu wengi wanaambiwa, maneno ya kukatisha tamaa. Wakati mwingine mtu anazaliwa kwenye familia ya watu walioshindwa, watu waliojikatia tamaa. Kwa hiyo na yeye anapojaribu kuanzisha kitu anasema wewe wala huwezi kufanikiwa, wewe sio wa kwanza, wewe huwezi kufanikiwa, wewe huwezi kufika mbali. Tumeona watu wengi wameshindwa na wewe utashindwa tu. Vitu vingi vingi sana ambavyo vinajaa moyo wake, vinajaa ubongo wake, vitu vya kama wewe hutaweza, wala huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo maneno hayo mtu anayaishi. Anapoyaishi yanaathiri ndoto alizo nazo, yanaathiri vipawa ambavyo Mungu amemzawadia. Tutakwenda kuangalia vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu kubadili maisha kupitia kipaji chake. Mtu mmoja aliwahi kusema, mshindi ni yule mtu anayegundua kipaji alichopewa na Mungu na kukiendeleza katika ujuzi na kuutumia ujuzi huo katika kutimiza malengo yake. Ninataka nigusie kidogo upekee wa vipaji. Unajua kuwa kipaji chako kimebeba mafanikio yako. Vipaji ndivyo vimebeba mafanikio yetu. Vipaji havinunuliwi mahali popote. Huwezi kupata kipaji shuleni wala chuoni. Kipaji mtu anazaliwa nacho, isipokuwa shuleni tunakwenda kuongeza maarifa, tunakwenda kuongeza ujuzi, tunakwenda kuchochea vipaji vyetu. Hivi unajua kuwa kipaji chako ni sawa na kitu cha thamani? Kipaji ulichopewa na Mungu ni sawa na kitu cha thamani. Wewe umebeba kitu cha thamani. Hivi unajua kuwa thamani yako imefichwa kwenye kipaji ulichonacho? Thamani yako imefichwa kwenye kipaji ulichonacho. Utakaposhindwa kugundua kipaji chako, thamani yako hautaweza kuiona. Mtu mmoja alisema kipaji cha mtu ni sawa na eneo lenye utajiri mwingi wa vito vya thamani. Eneo hilo likiwa bado halijagunduliwa, hakuna mtu atakayelikimbilia, hakuna mtu atakayelijali. Vito vikigunduliwa eneo hilo, kila mtu atalikimbilia, na eneo hilo litapanda thamani kwa nguvu haraka. Asante sana kwa kunisikiliza. Fuatana nami katika somo lingine lijalo, na tafadhali usiache kusubscribe ili uweze kuendelea kupata video zingine nzuri zitakazokuja. Mungu akubariki sana.